Kidogo.
Rufaa ni kwamba tayari tushapeleka rufaa yetu na imeshapokelewa mahakamani na hatua zote za kuifungua zimeshakamilika kwa sasa.
Mtu ambaye afahamu labda ni kesi gani na ni mshtakiwa gani ambaye rufaa yake imekatwa, ni maelezo ya kesi ipi ili afahamu.
Rufaa ambayo tumeikata ni rufaa ya ile kesi namba 105, na rufaa hiyo ilifunguliwa wiki hii na sasa hivi High Court ya mahakama ishaipokea na imeshapatiwa namba. Kwa hiyo tunachosubiri kwa sasa ni utaratibu wa kupatiwa summons ili tuweze kuita appearance mahakamani na kuendelea na rufaa hiyo.
Imesajiliwa namba ngapi na hoja zenu ziko ngapi?
Rufaa kwa usajili imepata rufaa namba 129 2021. Na kwa hilo swali lako kwamba tuna sababu ngapi za rufaa, tuna sababu zaidi ya 10. Tuna sababu zaidi ya 10 za rufaa.
Kwa uchache labda kama mbili tatu hizo ni zipi? Au hamwezi, hamko tayari kuzisema sasa?
Hapana, sababu za rufaa tutazizungumza mahakamani.
Nje na hilo sasa, hebu tuambie hali ya Sabaya mpaka sasa, licha kwamba jana mmezungumza, labda hiyo tarehe 15 imeahirishwa, atakuwepo?
Hatuna uhakika kwa sababu mpaka jana hali yake haikuwa nzuri na ameendelea kuugua, na mpaka tumepata leo ruhusa ya yeye kuendelea na matibabu na sisi kuendelea na kesi bila yeye kuwepo, hali yake sio nzuri. Na kama jana wakili mwenzangu alivyoeleza ni kwamba anasumbuliwa na matatizo ya tumbo na pia ana matatizo ya spine kutokana na ajali ambayo aliipata akiwa kazini.
Pengine kuna taratibu zozote za kupelekwa labda hospitali ya rufaa au matibabu?
Na itategemea na magereza wenyewe watakavyomuassess hali yake, na akiona kuna haja ya kufanya hivyo basi nafahamu kwamba hatua stahiki za kufanya hivyo zitatumiwa na magereza na atapelekwa kwenye sehemu ambazo anaweza kupata huduma nyingine zaidi.